Karibu msikilizaji katika sehemu ya 17 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Hassan Mrisho, anapatikana kwa nambari za simu 0687504697. Wasiliana pia na watu wa Simulizi Club, wasambazaji wakuu wa simulizi hizi, wanapatikana kwa nambari za simu 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Unaweza pia kuwasiliana nami kupitia nambari za simu 0757567253. Na sasa tusonge mbele na sehemu ya 17. Hivyo niliumia mno, nikatoka akili yangu ikiwa nzito hadi nalia, sikufahamu kama watu wananiona. Vimara alimaliza kusimulia kile ambacho kilitokea kule nchi ya ugenini, na hapo ndipo nilitambua kile ambacho kilimkuta hadi kupoteza fahamu. Ikabidi tumpe pole kwa mkasa uliompata, lakini alidai pole yetu haitosaidia kitu, ingefaa tumuoneshe pole kwa vitendo. Nikalifikiria neno lake, tumuoneshe pole kwa vitendo, ina maana tumpe zawadi au? Nikamuuliza, tukupe nini ili uridhike? Akadai kwa kuwa sisi ni viongozi, anaomba ruhusa akafanya anachokijua, wala hatochelewa kurudi. Kumpa ruhusa isingewezekana kurudi ikiwa saa 7 tunaanza mafunzo. Tulimpa ruhusa ikifika asubuhi angeondoka, hata kama akichelewa kurudi haingesababisha matatizo ya kutafutwa. Kuanzia asubuhi wasichana walikuwa na uhuru wa kwenda popote ndani ya ule msitu, lakini haikuruhusiwa kutoka nje ya maeneo ya msitu kama kuenda mitaani. Walikuwa wanaenda kwa kuiba muda tu. Alikubali, tukaketi naye, akawa bado anaendelea kulia. Nikamshangaa kama ruhusa tumeshampa kipi kinachomliza? Samoda alimuuliza. Akadai anawaza ataificha wapi sura yake. Kumbe nyumbani kwao India walikuwa wameshajiandaa na kuweka undugu baina ya familia yake Vimara na familia aliyekuwa mpenzi wake, yani Jeffen. Ilipofika asubuhi, wasichana baadhi wakiwa wanajiandaa kuingia maporini, Vimara alinifuata akaniaga. Nilimuuliza saa ngapi atakuwa amerudi, akadai ndani ya dakika 10 tu, yaani haendi kimazungumzo, anakwenda kikazi. Kusikia vile kwanza nilitabasamu haraka haraka kwa kutambua hana lolote la ziada, ni hasira tu, endapo akikutana na mpenzi wake angepoa. Nilikaa nasubiri hizo dakika 10 ziishe. Zilikatika dakika 10 zote, nikajua tayari ameshalainishwa. Niliondoka nikaingia chumbani. Chumbani wenzangu hawakuwepo, hata Jestina sikumuona. Hawa wameenda wapi? Nilitoka nikaangaza kila chumba, kila chumba nilichotazama sikuwaona. Nilihisi huenda wakawa wameingia msituni kutafuta dawa, na mimi nikatoka. Nilipita eneo la uwazi. Sehemu ile haikuwa na miti mingi, kulikuwa na uwazi mfano wa barabara. Niliita majina yao bila kuitikiwa. Nikakutana na msichana mmoja, alidai anarudi tempo. Nilimuuliza sehemu alipo Samoda na Jestina kama amewaona, akasema hajawaona. Tangu aondoke hekaluni mida ya saa 1 asubuhi ndio anarudi sasa. Nikaachana naye. Nilizidi kukatisha msitu nikiwa naita Jestina Samoda, Jestina Samoda. Mwangwi uliakisi sauti yangu, nikawa naogopa kuendelea kuita. Nikarudi hekaluni, nilijifungia mlango wa chumba chetu. Mola wangu, nilishituka manusura nianguke. Yaani Vimara kumbe alikuwa amesharudi. Kibaya zaidi amekuja na mpenzi wake. Jinsi alivyoonekana nilimhurumia sana yule kaka. Alichokwenda kukifanya Vimara ni uharibifu wa maisha ya mwenzake. Alikuwa ameshamgeuza kuwa ndondocha, anatokwa na mate mdomoni, sura yake imekaa kiajabu. Nilimuuliza kwa nini anamfanya vile binadamu mwenzake, au kisa mapenzi tu ndo amharibie maisha kiasi kile? Badala ya kunijibu akaangua kilio, akadai hata yeye hakupenda iwe hivyo, anampenda sana yule mkaka. Tatizo kampotezea muda mwingi na sasa ameshatekwa na mwanamke mwingine wa kizungu. Kwa hasira akajikuta anamuuliza iweje amharibu mvulana ikiwa msichana amemwacha? Kama kosa si wote wana makosa. Yani iliniuma mno.
Na maisha yangu yote sikuwa nimewahi kushuhudia mtu anabadilishwa ndani ya dakika chache na kuwa kiumbe asiyetamanika. Nilitaka kujua nini hatima mvulana yule aliyemleta, kwa maana nilihisi huenda kikawa ni kituko ambacho ninaota. Kama adhabu ingefaa basi na mwanamke naye angejumuishwa. Sheria ya tempo iliegamia upande mmoja, ilidai mafunzo yao wanayopewa ni marufuku kumdhuru msichana ama mwanamke aliye kwenye huu ulimwengu, isipokuwa labda awe mchawi, hapo kuna ruksa kumfanya chochote. Nilimwambia ikiwa anapenda haki bora amrudishe mvulana mwenye msukumo wa yote yale ni msichana wa kizungu, huenda alimpa kitu ili kumteka awe naye kimapenzi. Lakini Vimara alipanga kumpeleka kwa mkuu awekwe kwenye chumba cha watu wa kufanyiwa majaribio. Ilisikitisha sana, hapakuwa na la kuongea. Nilimwacha, alionekana kuchukia mno juu ya kitendo alichokifanya mpenzi wake. Nilitambua kuna mgongano ungetokea, kwani wanaochukuliwa kuwa majaribio ni wa kichawi. Justina na Samoda walirejea, walidai walitumwa kupeleka ujumbe Ufaransa. Vimara alikuwa bado hajampeleka mpenzi wake, alilia sana. Hata wanapoingia Justina na Samoda nao walishtuka na kuuliza nini kinachoendelea. Akawaeleza kama alivyonieleza mimi, kanuia iwe isiwe anampeleka kwa mkuu. Hali ya mwanaume yule ilitia simanzi, alikuwa kama sio msomi, ili hali ametolewa akiwa masomoni. Alimpeleka mpenzi wake kwa mkuu. Muda mrefu ulipita, akarudi akiwa peke yake. Mkuu wetu nahisi alikuwa na hasira zake juu ya tabia za kutokuwa na uaminifu kwenye mapenzi. Akaruhusu mwanaume yule aingizwe ndani ya jengo la mateka. Kwa pamoja ilitushangaza ile taarifa, kwa maana alirudi ana furaha sana hadi anapomaliza kutueleza kukawa na miguno mingi baina yetu. Hata hivyo, tempo haikuwa na watu wa kutosha, kivyovyote ilihitajika kuongeza mateka wa kichawi. Tulitoka eneo la tempo tukaingia msituni. Samoda alidai kuna dawa anaitafuta. Sasa tukamsindikiza. Jumla tulikuwa watu watatu, hatukuwa tofauti na ndugu wa tumbo moja. Tulikuta sehemu moja ilikuwa na muonekano tofauti, ilikuwa ni eneo pana sana, halafu palikuwa peupe, hapakuwa na nyasi hata moja. Wote tukasimama mikono kiunoni, tunajiuliza nini hiki cha ajabu kiasi hiki. Ile sehemu ilijulikana kwa Kiswahili halisi kama Beitilimali, yaani ni mahala palipohifadhiwa mali ama samani za watu, na sasa miaka mingi imepita. Kwa nini pasiwe na uoto wa nyasi? Hilo ndilo swali lililokuwa kuu. Tulichunguza kwa pamoja pembeni kabisa eneo la miti iliyopo jirani na pale, tukaona kuna muinuko fulani hivi. Tukasogea pale na kumbe ilikuwa ndiyo sehemu ya kupitia. Tulipotoa udongo tulikutana na kifuniko, tukakifungua. Utando wa buibui ulitanda tundu lote, hata kuona kwa ndani ikawa tabu. Tulipasafisha, tukashauriana tuingie kuchunguza mali zilizopo. Tukatangulizana na hatimaye tukafika ndani kwa kupitia ngazi zilizojengwa na wahifadhi wa zile mali. Ndani kulikuwa na masanduku ya kila aina, makubwa kwa madogo. Eneo lile niligundua lilikuwa na utajiri mkubwa sana, hata vifaa vilivyomo ndani ya tempo ambavyo ni vya gharama na hisi hawakupata shida kuvinunua. Giza la wastani ndilo lililokinga tusiweze kuona kila kilichopo ndani ya shimo lile. Kwa hiyo tulitoka haraka na kujiapiza usiku tungetoroka na tochi mikononi mwetu kuja kutazama mali zote za mle ndani. Tulifika tempo na muda huo wasichana wengi walijilaza kwa mchoko wa matembezi. Tuliingia chumbani nasi tukajilaza. Haikuchukua muda sana, nikawa nasikia sauti ya kilio masikioni mwangu, na ile sauti ilikuwa ya dada yangu. Tangu niingie tempo sikumuwaza wala kujali ni dada aliyeko nyumbani. Niliogopa sana, nikamuita Justina. Alisogea, nikamueleza kilichonitokea. Aliguna na hatimaye akasema huenda ikawa ni shida iliyopo masikioni, kwa hiyo niliyasikia hayana ukweli wowote. Nikayapuuza, lakini moyoni nilijiuliza sana, na hapo taswira ya dada yangu ilianza kuniumiza mno. Nikatamani hata kutoweka niende nyumbani mara moja nikamtazame dada.
na ningerudi baadaye. Nilimweleza Samoda nia yangu, akaniambia kwa sasa sina ruhusa ya kwenda nyumbani mpaka nikamilishe kazi yangu ya utabiriwa, na hapo haijulikani mkuu ana hiari ya kuniruhusu ama asiniruhusu. Kwa hiyo hao wote huwa wanaenda makwao, mbona huwa wanatoroka kila mara? Niliwaza moyoni, nikaona itakuwa ni vyema nimuulize. Akaniambia wao wana ruhusa, ila mimi ni tofauti na wao, yaani siruhusiwi hadi utabiri wangu utakapokamilika kwenye hiyo tempo. Sasa nadhani ni lini huo utabiri utakamilika? Na ikiwa dada yangu nimemwacha yuko peke yake nyumbani, hali itakuwaje? Nilimuuliza. Akanieleza hafahamu ni lini itakamilika. Nikatulia. Mida ya usiku wa saa 2 tulitoka kificho tukaenda sehemu ambayo tuliisha igundua. Niliingia tukaangaza kwa tochi. Majira yalibadilika mno. Baada ya kuingia mle ndani, kipupwe kikazuka na sauti za ajabu zikawa zinavuma. Wakati tunatafakari, Samoda akapiga ukelele akiwa anasema, tutoke haraka, kuna walinzi wa hizi mali wanakuja, wahini, tunafia humu jamani. Akili zetu zilifunguka na hapo tochi zikazimwa. Tulitoka mbio hadi nje. Hatukufunga mfuniko. Wakati tunakimbia, niligeuka nyuma. Vumbi lililobebwa na kipupwe lilikuwa likija kwa kasi. Nikawataarifu wenzangu, sasa ikabidi tutumie uchawi kujiokoa. Nikaushika mkufu huku namueleza Justina naye afanye vile. Wenzetu walikuwa na njia yao tofauti ya kutoweka. Tulitoweka pale tukatokea chumbani kwetu. Ili kuua ushahidi kama hatukuwepo, kila mmoja akalala kitandani kwake. Yale mapepo hatukujua ni wapi yaliishia. Saa 4 tulitangaziwa mkuu wetu amepata dharura, ameenda Ufaransa. Ikaibuka furaha kubwa, na hapo Samoda alinifuata akasema ana hamu sana na mtumishi aliyetufokea kwa madharau, kwa hiyo inabidi tuende kumfanyizia. Ile ilikuwa kesi nyingine mpya, mtumishi mwenyewe hakuwa wa kawaida. Samoda aliniaga, ingawa sikumkubalia, lakini alitoweka. Nikaingiwa huruma, ameenda peke yake, si anaweza kupatwa na tatizo. Nikamfuata Justina. Justina, samahani, twende chumbani mara moja, nilimweleza. Akanifuata. Tulivaa nguo tulizopewa, zilikuwa fupi mno, hata muda fulani nilihisi aibu. Kwa kuwa ni usiku, sikuwa na budi kuivaa tu. Mbona tunavalishana nguo bila kuelezana wapi tunakwenda bwana? Justina aliuliza. Justina, hebu vaa vizuri tumfuate mwenzetu, si unaona hayupo hapa? Tulipokuwa tayari tunatoweka, tulimkuta amesimama sehemu ya kona kwenye ukuta wa kanisa. Alikuwa anatazama kwa ndani. Muda huo watumishi walikuwa kwenye maandalizi ya kuandaa vifaa vya maombi. Karibuni wapendwa, Samoda aliongea akiwa anacheka kana kwamba kile anachokwenda kukifanya ni kizuri. Sasa we Samoda, nini unataka ufanye? Haujui huyu ni mtumishi wa shetani? Nilimuuliza. Akanikata jicho la mshangao sana, kisha akasema, kama yeye ni mtumishi wa shetani basi akaye akijua sisi ni wajukuu wa shetani. Mungu wangu, Samoda, unasemaje wewe? Justina aliuliza kwa mshangao huku akiwa amejishika kifua kwa kusikia maneno ya Samoda. Hata kwangu ilikuwa kituko. Wewe Samoda, hivi unamuogopa Mungu kweli? Nilimuuliza. Yaani kama ndo nyie msiseme chochote, nahisi mtakuwa wana wa shetani kabisa, maana hadi kutabiriwa mnadhani watabiriwa huwa ni wapuzi wapuzi tu. Mimi nimejisema peke yangu ni mjukuu wa shetani, lakini nyie wawili ni wana wa shetani. Kwa hiyo msimuogope mtumishi wa shetani. Jibu lake lilitufunga vinywa. Japo haikuwa kweli sisi ni wana wa shetani, lakini kitendo cha kutabiriwa kwenye kitabu chao cha uchawi ilikuwa ni kazi isiyopingika ya kuwa tuna vinasaba fulani vya nguvu za kishirikina. Tukaelewana tushirikiane pamoja kumaliza ile kazi, na nia yetu tulipanga tumwangamize au ikibidi tumshinde, tumpeleke mateka asubiri kufanyiwa majaribio yetu ya kichawi. Tulitulia pale kwenye ukuta na muda kwa muda tunachungulia ndani ya kanisa ili kuendelea kumtazama mchungaji kama atakuwa ameingia. Sasa kuna baadhi ya wanyama ambao Mwenyezi Mungu alivyowaumba aliwapa uwezo mkubwa sana. Wa kwanza ni mbwa. Wakati tumejificha pale hakukuwa na yeyote aliyeweza kutuona, na mwanga wa taa uliangaza mazingira yote. Hata sisi mahala tuliposimama palikuwa peupe mno.
Kuna jibwa koko moja lilipita likiwa linatafuta chakula, lilikuwa linanusanusa kila mahali. Tukahamaki, jibwa lile likatuona. Lilisimama takribani dakika 3 bila kuonesha hisia yoyote. Samoda alitushtua tukiendelea kumtazama sana yule mbwa, akatuharibia mipango yetu. Tukajituliza kama hatufahamu kinachoendelea. Tulikuja kushangaa lile jibwa limetoka mbio likawa linakuja kwetu linabweka. Justina alikuwa muoga kupita kiasi, akapiga kelele. Zile kelele zilikuwa za kichawi, na mule ndani ya kanisa kumbe kulikuwa na mama mmoja ambaye pia ni mchawi. Tulitazama kila upande, hapakuwa na aliyesikia ile sauti, lakini mama yule mchawi alianza kuja nje haraka kwa sababu alitambua kuna wachawi wenzake wamepatwa na matatizo, wanataka msaada. Tulitoweka na kwenda kutokea sehemu yenye mti wa mchungwa, palikuwa mbali kidogo na kanisa, lakini tuliweza kuona kila kilichokuwa kinaendelea. Mama yule aliyetoka akakutana na jibwa linabweka hovyo. Yule mama wakati anakuja alijibadilisha na kuwa kimazingira ya kichawi. Hapa niweke ufafanuzi kidogo. Mama huyu alikuwa anatembea na nyoka wake kiunoni, kama vile amejifunga mkanda fulani hivi, ambao waumini wenzake walipomtazama walihisi labda ni fasheni tu ya kina mama wafanyavyo. Kupitia yule nyoka aliweza kujilinda na uvamizi, ama muda fulani aliweza kumtumia kuwadhuru watu. Lile jibwa lilikuwa kama limetumwa, liliganda likiwa limemkodolea macho, na siku zote katika maisha mbwa anapozidi kukubwekea nguvu za kichawi huisha, na kama mchawi ana dawa za kummwagia basi anamwagia, mbwa anakimbia yale maeneo. Na sisi hakuna kitu tulichokidharau kama kutembea na ile dawa ya kujikinga na majibwa. Katika taharuki, mama aliyetoka akaanza kuhaha baada ya kuliona lijibwa linataka kumrukia. Jibwa lile likawa linambwekea. Manusura yake yule mama amwage radhi, yani alitaka kuyaula uchawi wake. Samoda akawahi kumwambia Justina akatoe msaada kwa yule mama. Justina alikuwa muoga, na pale sisi ndio tulikuwa na uchawi wa kupotea kupitia mkufu. Samoda alikuwa anatumia uchawi wa dawa kutoweka. Ingekuwa vigumu uchawi wake kufanya kazi pale, na yeye angeishiwa nguvu. Nilitoka haraka kwanza yule mbwa ili kumtoa makali. Nilitokea eneo la pembeni, nikarudi katika hali ya kawaida, yaani hapa kila mtu alikuwa na uwezo wa kuniona. Nikachukua jiwe. Nilipomponda yule mbwa alibweka akaondoka mbio. Ndiyo ikawa ponepone ya kuumbuka kwa yule mama wa watu. Waumini walikuwa wameshaanza kutoka ndani watazame kwa nini yule mbwa anamfokea muumini mwenzao. Mama niliyemsaidia hakupoteza muda, aliinuka akatoa heshima ya kichawi. Niliweza kuiona mimi tu. Alitoweka wakati waumini wanatoka. Nilikuwa nimeshakwenda mahali walipo wenzangu. Tulishauriana tumpuuzie mtumishi au tuondoke au tumfanyizie kwanza. Samoda akadai hatuwezi kurudi tempo bila kumtendea unyama mchungaji. Kilikuwa kisasi cha kututukana na kutufokea. Waumini walirejea ndani. Hapo sasa mchungaji tuliamua tumfuate jumla ndani katika chumba chake. Bahati nzuri wakati tunakaribia naye aliingia akashika maiki. Sisi tulikuwa ndio tunakaribia kulifikia kanisa. Akaanza kwa maombi. Njia ya kumvamia na kisha kumdhuru ilikuwa finyu mno. Kwa kuwa Justina alikuwa na umbile lenye kuvutia zaidi kuliko Samoda, tukapanga aende ndani ya kanisa kufanya kihoja na kisha atumie mbinu ya kumtoa aje naye nje, ndipo tumfunze sisi ni zaidi yake. Roho zilichafuka kupita kiasi. Masuala ya kupambana na washirikina ilikuwa kitu chepesi mno kwetu. Nguzo tulizopewa sisi wawili, Justina na mimi Rahma, zilikuwa kwa ajili ya kuvaliwa wakati wa kazi za kichawi. Sasa zilikuwa fupi mno. Hata kitendo cha yeye kuingia kanisani yuko vile, tuliona ni kama aibu tunayotaka kumvisha mwenzetu. Hatimaye tukajitoa uelewa na yeye alikubali kuingia akiwa vile, yaani zile nguo zilianzia juu zikaishia kwenye mapaja, zilikuwa nyeusi tii, na kwenye ubavu zilikuwa na utepe mweupe. Aliingia taratibu kama hajijui. Waumini waliokuwa wamekaa viti vya nyuma walipomuona walishangaa. Mama mmoja aliyekuwa amevaa kanga mbili alivua kanga moja na kumfunga Justina.
Wakati anamfunga, Justina aliendelea kutembea tu, kaongoza, wala hajali kama kuna mwanamke anasumbukia kumfunga kanga imstiri. Waumini walitambua yule mdada ana matatizo ya mapepo, kwa sasa anahitajika apatiwe msaada wa maombi. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 17 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 18 tufahamu nini ambacho Binti Rahma ataendelea kutusimulia. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.